Serikali imetangaza nafasi za ajira 11,015 za sekta ya elimu ikiwa ni baada ya kuwapo kwa ahadi kadhaa za kuajiri walimu 12,000 katika mwaka wa fedha 2024/2025. Ahadi hizo zimetolewa kwa nyakati tofauti na baadhi zimeahidiwa bungeni jijini Dodoma. Baadhi ya ajira ambazo zimetangazwa zimeelekezwa kwa masomo ya kemia, fizikia na biolojia katika ngazi ya ualimu daraja la 3B na daraja la 3C, huku wale wa hisabati wakiwa zaidi ya 1325. Ajira hizo zimetangazwa wakati takwimu zinaonyesha madarasa ya awali na msingi pekee yanahitaji walimu zaidi ya 11,685 ili kuweka uwiano sawa kwa walimu kwa wanafunzi. Kwa mujibu wa kitabu cha Hali ya Uchumi wa Taifa kwa mwaka 2023 ambacho kimetolewa na Wizara ya Fedha kwa udahili ambao umefanyika kwa mwaka jana, madarasa ya awali yamehitaji walimu 52,884 na shule za msingi zimehitaji walimu 64,001 ili kuwa na uwiano ambao umepangwa na serikali pindi walimu hao wanapojumuishwa na waliopo shuleni. Ajira hizo pia zitasaidia kupunguza mzigo kwa walimu kupitia idadi ya wanafunzi wanaofundishwa na wataweza kujiandaa vyema na kuandaa maandalio yao kabla ya kufundisha. Dirisha la maombi ya walimu limefunguliwa baada ya kufungwa la sekta ya afya ambalo limelenga kutafuta watumishi 9483 na limefunguliwa mnamo Julai 7 na kufungwa mnamo Julai 20, 2024. Ajira hizo pia za walimu zimegusa masomo yote yakiwemo kemia, biolojia na fizikia ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakilalamikiwa kutokana na kuwa na walimu pungufu. Mbali na hao, zimewagusa mafundi sanifu kwa ajili ya maabara nchini.